The name of our Lord Jesus.
Makambi 2024 Magomeni.
2024 Magomeni Camp Meeting.
Bwana wetu amekuwa mwema mno.
Our Lord has been so good.
Moja, kwa kutupatia mwaliko wa kuja mbele zake
First, for providing to us the invitation to come before Him
katika mikutano hii makini ya mwaka 2024.
in these special meetings for the year 2024.
Na alichagua kabisa kutualika
And He deliberately chose to invite us
kwa sababu mimi na wewe
because you and me,
anatuhitaji.
He needs us.
Ndio maana tunahesabiwa miongoni mwa walio hai leo.
That's why we are counted among the living today.
Uwepo wetu leo
Our presence today,
ni uchaguzi wa Mungu tuweze kuishi.
it is the choice of God that we may live.
Na kwa sababu wewe na mimi tunaishi wakati wa mwisho,
And because you and me live in the end time,
kipindi ambacho manabii walitamani kukiona,
the time that prophets longed to see,
walitafuta na kuchunguza sana,
they searched and looked in details.
na wengi wakaonywa,
And most of them were warned, not for their sake,
si kwa ajili yenu, si kwa ajili yenu.
not for their sake.
Ikiwa wakati wa Yesu pekee,
If the time of Jesus alone, Jesus told his disciples that you are indeed blessed
Yesu aliwaambia wanafunzi wake, mmebarikiwa sana ninyi, kwa kuwa yale ambayo manabii walinena juu yangu
because the things that prophets spoke about me, they never witnessed.
hawakuyaona. Waliona wivu kwa ajili ya kizazi,
They longed, they wished to be in this generation,
kuona ile mbegu ikifanyika mwili,
to see that seed becoming flesh,
Masihi aliyesubiriwa sana.
the Messiah that was long waited for.
Ikiwa Simeoni peke yake,
If Simeon alone,
siku akiwa na mtoto Yesu mikononi mwake,
while he was holding baby Jesus in his hands,
shauku yake ilikuwa kubwa mno,
his shock was great
mpaka Mungu akampatia neno,
to the extent that God gave him a word.
hautalala usingizi wa mauti
You will not sleep the sleep of death
mpaka utakapomuona yeye ajaye.
until the moment you see the one who comes that day.
Siku ile kweli alishika watoto wengi,
Yes, he held many children,
lakini yule Yesu mkononi mwake
but the Jesus in his hands,
akasema, yatosha Bwana,
he said, this is sufficient, O Lord.
mtumishi wako sasa alale, maana nimeuona wokovu wangu.
Your servant may now sleep, because I have seen salvation.
Ilikuwa shauku kwa watu wengi mno,
It was the desire among many people.
lakini Yesu akasema pia neno,
But Jesus also said a word.
kizazi hiki hakitapita.
This generation will never pass.
Kaeleza pia
He also explained,
maovu yataongezeka sana
evil will multiply as it was in Sodom and Gomorrah, as it was the time of Noah.
kama Sodoma na Gomora, kama wakati wa Nuhu. Lakini akaeleza kitu cha pekee,
But he also said something very special.
akasema ninyi myaonapo hayo
He said, you, when you see these, be sober,
changamkeni, kwa maana ukombozi wenu umekaribia.
for your salvation draws nigh.
Kwa hiyo tunaishi siku za kuchangamka,
Therefore, we are living in the times to be sober, to be active.
za kuinua macho yetu juu.
The times to lift up our eyes.
Na ninafurahi kwamba ametuchagua kuwepo,
And I am glad that he has chosen us.
na ninafurahi ametuumba tuwe wakati wa mwisho,
And I'm glad that he created us to live in the last time.
kipindi ambacho kinashuhudia kuona miisho ya pambano,
The time that testifies the ending of the controversy.
wakati uovu unapoenda juu sana,
When evil grows high,
wakati ambako watakatifu watazidi kutakaswa.
when the saints shall keep being sanctified.
Kipindi cha Eliya Mtishbi,
The time of Elijah,
wakati ambako hapajawahi shuhudiwa mtawala mwovu sana
where there was no any evil ruler before, As it was to King Ahab.
kama Ahabu, Na Biblia inasema aliyejiuza atende uovu,
And the Bible says he sold himself to do evil,
ambako mfumo wa ibada ya Mungu Baali iliwekwa Israeli.
whereby the system for worshiping Baal, God, was put in place,
Wakati watumishi wa Mungu walipowindwa na kuuawa
where God's servants were being hunted and killed.
katika zama kama zile,
In the ages such as those, God called his servant Elijah.
Mungu alimwita Eliya Mtishbi. Na Biblia inaeleza Eliya alikuwa ni mtumishi wa Mungu rahisi sana.
The Bible says Elijah was a simple man of God.
Hata hatuambiwi historia ya maisha yake katika utoto.
We are never even told his childhood history.
Hata wa familia yake haitajwi,
Even his family is not mentioned.
ila eneo linatajwa
But the place is mentioned in Gilead Mountains.
katika milima ya Gilead. Gilead ilikuwa ni kijijini,
Gilead was in upcountry, rural area.
wakazi wake ni wakulima,
The dwellers were farmers.
kazi wake ni wachungaji wa mifugo.
The dwellers were the shepherds of the flock.
Kule porini, kule vijijini
There in the upcountry, in the village, that is where God prepared his man servant.
ndiko Mungu alivyomwandaa mtumishi wake Eliya. Hapajawahi shuhudiwa nabii kama yule
There has never been a prophet such as this.
mwenye mahubiri mafupi sana
The man with very brief sermons that shook the hearts of the listeners.
yaliyotetemesha mioyo ya wasikilizaji. Kwa hiyo wakati uovu unaenda kileleni sana,
Therefore, while evil was going to the peak,
inaonekana kana kwamba uovu unaenda kushinda,
it was seen as if evil was going to conquer.
Mungu aliinua shujaa wake.
God lifted his courageous man.
Yaani ni kusema hivi, kadiri uovu unapoongezeka sana,
This is to say, as much as evil multiply,
Mungu ameandaa kizazi cha watakatifu sana.
God normally prepares a generation of the holy people, the saints.
Kwa kuwa kipindi hiki ni zama za mwisho,
Because this is the last time
upendo wa wengi unakwenda kupoa.
the love of many will cease.
Lakini Biblia inaeleza hivi,
But this is what the Bible says.
watakaoishi wakati wa mwisho pia
Those that will live in the end time will be holy.
watakuwa watakatifu sana. Kwa hiyo wewe kuishi duniani leo
Therefore, you living in the world today
na kuitikia mwaliko wa wokovu
and responding to the invitation of salvation,
ni kwa sababu mbingu ziliona
it's because heaven saw
unazo sifa za kuishi wakati wa mwisho,
you have the qualities to live in a time such as this.
kipindi ambacho watu watavunjika mioyo.
A time whereby people will be discouraged.
Aliona wewe unafaa kuishi wakati huu.
They saw that you are supposed to live in a time such as this.
Kwa hiyo wakati ninapoona mambo magumu maishani,
Therefore, as I see difficult things in life,
ninaporejelea ukweli huo
when I go back to that truth,
kwamba mimi ni miongoni mwa waliochaguliwa kuishi
that I am among the chosen
wakati wa mwisho,
in the end time.
wakati wa mwisho.
The end time.
Kwa hiyo badala ya kupokezana manunguniko,
So instead of mourning one after the other,
badala ya kuzungumza sana magumu ya maisha haya,
instead of amplifying the hardships of this life,
Mungu angetujalia kuzungumza kilichofanya atuweke wakati wa mwisho,
God would help us to speak about the purpose of our being
na sio wengine, sio wengine, ndio sisi hawa.
and not any other. It is us sitting here.
Wangapi wanaamini ukweli huo?
How many believe in this truth?
Kwa sababu hakuna kizazi chochote
Because there is no any other generation.
hata kingelikuwaje
Doesn't matter how it could be,
ambao Mungu hakuwa na waaminifu wake.
that God didn't have his faithful ones.
Kwa hiyo leo kuna mambo mengi mno,
Therefore, today there are so many stuff,
lakini hayo yote
but all those,
mutawekwa huru kwa kweli yake.
you shall be set free by his truth.
Tutawekwa huru kwa kweli yake.
We shall be set free by his truth.
Tutatakaswa kwa neno lake.
We shall be sanctified by his word.
Lazima Yesu atakapokuja
He says when Jesus comes,
ndani ya kipindi kama Sodoma na Gomora,
in the time like it was in Sodom and Gomorrah, in a time such as Noah's time,
kama wakati wa Nuhu, atakuta waaminifu wake.
he will find his faithful ones.
Watishii chochote hao.
You cannot threaten them.
Na sisi tumechaguliwa kuwepo wakati huu.
And we have been chosen to be there.
Mungu atufanikishe.
May the Lord make us successful.
Baada ya kuona kwa nini ametuweka,
Having seen the purpose of our being,
ninaangalia wazo kuu la mikutano hii makini.
I look at the theme of this camp meeting.
Nitakwenda
I will go with my family.
pamoja na familia yangu.
Kwa hiyo Mungu amelielekeza kanisa
Therefore, the Lord has directed the church
kuhusu familia.
about the family.
Mungu anaenda kurudisha vipaumbele
The Lord is going to restore the priorities
kuhusu familia.
regarding the family.
Hakuna aliyechagua awe na wazazi hao alionao,
No one chose the parents he or she has.
kama ambavyo huwezi kuchagua nani awe jirani yako.
In the same manner, you cannot choose who should be your neighbor.
Unaangalia eneo unanunua,
You find a plot, you buy.
lakini huwezi kujua nani atakuja kununua jirani.
You may never be aware who will buy a plot next to you.
Mungu ndiye anayejua yote hayo.
Only God knows all these.
Kwa hiyo ndivyo anavyofanya.
Therefore, this is how he does.
Ndivyo anavyofanya.
This is how he does.
Kwa hiyo wazazi wangu na wazazi wako,
Therefore, my parents and your parents,
kwamba wako hai ama wamekwisha pumzika,
that they are living or they are dead.
hakuna aliyeandika barua ya maombi azaliwe na wazazi hao.
No one wrote an application letter to be born by those parents.
Hata ukoo wenyewe ulikotoka,
Even the clan that you are coming from,
kwamba wana sifa njema au la.
that they have good attributes or not,
Yaani Mungu aliona wewe utoke kwenye ukoo huu.
God find out that you should come from that particular clan.
Ni walevi kiasi gani?
Doesn't matter how drunkard they are.
Mungu aliona utokee hapa.
God found that you should come from them.
Ni wakatili kiasi gani?
How cruel they are.
Mungu aliona wewe utokee pale.
It doesn't matter. God wanted you to come from them.
Nimekuweka uwe shahidi kwa mataifa.
I have placed you there to be the witness to nations.
Kwa hivyo sisi sote akili yetu inaturudisha kwenye familia.
Therefore, we all, our mind takes us back to the family.
Na huu ni ujumbe wa miaka mingi sana.
And this is the message in many generations or many years.
Na ndio kipaumbele kikubwa cha wokovu.
And it is the priority of salvation.
Ukienda kwenye maisha ya Nuhu,
Going to the life of Noah.
unamwona Nuhu akihubiri, unamwona Nuhu anajenga,
I've seen Noah preaching. I've seen Noah building.
halafu unaona wanaingia na familia yake.
And you see they enter into the ark with the family.
Lakini ukienda Waebrania inasema kwa imani Nuhu akisha kuonywa na Mungu
But if you go to the Hebrews, it says by faith, while Noah was warned by God for the things that were yet to be seen,
kwa mambo ambayo hayajaonekana bado, kwa vile alivyokuwa mcha Mungu,
for the way he was fearing God, he built an ark so
aliunda safina ili aiokoe nyumba yake.
that he may redeem his family.
Kwenye Mwanzo unaona anashughulika na watu kazi wa wakati ule.
In Genesis, you see, he deals with the work of that moment.
Kumbe hii haikuwa ajenda ya kwanza kwake.
That was not the primary agenda to him.
Ajenda yake ya kwanza
His primary agenda was his wife, his three children, the spouses of his children.
ni mke wake, ni watoto wake watatu, wake wa watoto wake. Ndivyo Biblia inavyosema.
That's what the Bible says.
Aliunda safina aiokoe nyumba yake.
He made an ark to save his house.
Hiyo ndio Mwanzo 11 mstari wa 7.
That is Genesis 11 verse 3, verse 7.
Mstari wa 7. Kwa hiyo nitakwenda na familia yangu.
Therefore, I will go with my family.
Na kwenda pamoja na familia
And going with the family is another agenda.
ni ajenda nyingine. Kwa sababu unaweza ukaficha kokote lakini sio kwenye familia.
You might hide it from anyone, but not from the family.
Watu watatuona vile wanavyotuona.
People will see and perceive us the way they see or perceive us.
Lakini familia inatuona tofauti na watu wanavyotuona.
But the family perceives us different from how people perceive us.
Hajawahi tokea mwanafamilia
There has never been a family member
anayeweza kuficha tabia yake kwa familia.
who can hide his character from the family.
Hajawahi tokea.
There has never been one.
Na hakuna mtaalamu wa kuigiza
And there is no one who can act best,
anayeweza kuigiza maisha kwenye familia.
who can act life in a family.
Ni katika familia tabia ya kila mwanafamilia inakuwa mbashara.
It is in the family. The character of every family member is vivid,
Mbashara kabisa.
very vivid.
Na kwa sababu kwenye familia
And because in the family,
tabia ya kila mtu iko wazi,
the family of each one is vivid,
haiwezi kwenda kwa kutamka.
it may not go by simply uttering.
Ikiwa ninakwenda na familia,
If I go with my family,
maana yake ni tabia yangu ndio itakayoenda pamoja nao.
that means it is my character. I will go with my character.
Kwa hiyo kinachoweza kusaidia familia
Therefore, what may help a family is only the character.
ni tabia peke yake. Uongofu wa kweli
The true change
hudhihirishwa kwenye familia.
can be testified in the family.
Ni kwenye familia
It is in the family you will have lazy people.
utakuwa na wavivu ndani, Kutakuwa na wenye kiburi ndani,
There will be people filled with pride.
kutakuwa na wasiojali kadhalika,
There will be people who don't care.
ni babu, ni shangazi, ni mjomba,
Be the grandma, the grandpa, the uncle.
wakati mwingine ni mwenzi,
Some other times could be a spouse.
wakati mwingine ni mtoto.
Some other times it is a child.
Lakini kwenye familia
But in the family,
pale ndipo tabia inakaguliwa,
that's where the character is examined.
na tabia ikisimama kwenye familia
And when the character is stable in the family,
hakuna mahala ibilisi ataiangusha.
there is nowhere the devil can ruin it.
Na kwa sababu huwezi badilisha tabia ya mtu,
And because you cannot change somebody's character,
lakini damu imekulazimisha kukaa nao,
but the blood compels you to stay there.
unaishije bila manunguniko
How do you survive without complaints?
na aina yoyote ya tabia kwenye familia?
With any character in the family?
Hii ndiyo mada ya mikutano hii.
This is the theme of this camp meeting.
Nitakwenda pamoja na familia yangu.
I will go with my family.
Kwa hiyo karibuni katika mada ya mikutano
Therefore, welcome to the theme of this camp meeting this year.
katika mwaka huu. Nashukuru sana kwa rafiki yangu.
I'm thankful for my friend.
Hii ni mara ya pili nakutana nawe
This is the second time I'm meeting him at Magomeni Church.
kwa kanisa la Magomeni. Na miaka kadhaa iliyopita, sio mingi,
Some few years ago,
kulikuwa na ibada maalum kupitia idara ya vijana Magomeni,
there was a special worship service through youth ministry at Magomeni,
ambako nilishirikishwa kwa ajili ya kutia pamoja
where I was joined to build together
kwa ajili ya ujenzi wa kanisa.
for the church construction.
Kwa hiyo nikakutana naye huyu mtu wa Mungu hapa.
So I met this man of God.
Kwa hiyo ni mzuri, anaweza kufupisha spidi yangu,
Amen.
na mimi nakubali aifupishe.
Amen. I'll be putting the speed limit to the pastor. I cannot just flow. There is a man following behind.
Na ni vigumu sana kumwacha maana ninamuona hivi.
Hallelujah. We are going together with the pastor.
Nashukuru sana Mungu kwa kutuweka hai kwa mara nyingine tena.
I truly thank God for keeping us alive once again.
Ninashukuru pia kwa ajili ya uongozi wa kanisa la Magomeni,
I thank God for the leadership of Magomeni Church.
mchungaji wetu Mchungaji Masunya,
Our pastor, Pastor Masunya, church elders, different leaders, and all other worshipers.
wazee wa kanisa, viongozi mbalimbali na waumini wote kuwa sehemu ya mikutano hii leo.
I'm thankful that we are part of this meeting today.
Na kwa sababu ya muda wetu
And because of our time,
nitatumia muda huu mfupi uliobaki.
I'm going to spend a brief remaining moment.
The Great Turning Point.
Wakati wa maamuzi thabiti.
Great Turning Point Part 1.
Maamuzi thabiti sehemu ya kwanza.
Neno hili kuu
This theme or this keyword
limetoka kwenye kitabu cha Kutoka
comes from the book of Exodus, chapter 10 and verse 9.
sura ya 10 na mstari wa 9. Musa akajibu.
Moses made a reply.
Ilikuwa ni swali moja muhimu sana, tutakuja kuliona hapa mbele.
It was a very crucial question. We will see it ahead.
Mnasema mnaenda,
You say you are going.
ni akina nani wanaenda?
So who really goes?
Musa akasimama, akaweka orodha.
Moses stood and he made a list.
Tutaiona vizuri, ambayo ndio imebeba thimu hii.
We will see it more. That carries this theme.
Tutaiona vizuri hiyo aya,
We will see in details this passage.
kwa nini alijibu vile.
Why should it look the way it looks like?
The Great Turning Point.
Wakati wa maamuzi thabiti.
Tuombe.
Shall we pray?
Mungu wetu, asante kunena nasi tena leo.
Our Father, thank you for speaking with us once again today.
Kwa uwezo wa Roho Mtakatifu,
By the power of the Holy Spirit, bless us all
utubariki sote na kutuisha
and renew us,
tuchukue hatua madhubuti
that we may make special step ahead.
katika jina la Yesu.
In Jesus' name, amen.
Amen. Tukio la kutoka Misri
The act of leaving Egypt
ni tukio kuu
is the great event,
la pili.
the second great event.
La kwanza
The first one
ni Mungu alipoumba uhai kwenye sayari.
is when God created life on a planet.
Na unaikuta kwenye Mwanzo.
And you find it in Genesis.
Hapo mwanzo Mungu aliumba
In the beginning, God created
mbingu na nchi.
the heavens and the earth.
Kisha unaona sasa mchakato wote wa namna alivyoweka uhai.
There you see the whole process on how he brought life.
Kwa hiyo sura ya kwanza ya Mwanzo,
Therefore, the first chapter of Genesis,
uumbaji wa uhai kwa sayari ya dunia.
creation of life in the planet Earth.
Hilo tukio limepamba Biblia nzima.
That incident colors the entire Bible.
Wazo kuu la uumbaji
The main theme of creation
linatembea toka Mwanzo mpaka Ufunuo,
works all the way from Genesis to Revelation.
na ni msingi wa ibada kwa viumbe.
And it is the foundation of worship among creatures.
Watasifu uwezo wake wa uumbaji.
They will praise his creating power.
Pale ndipo unaoneshwa umetokea wapi.
That's where you may see where you emanate from.
Mungu akitaka kuondoa mashaka yetu,
And when God wants to keep away our doubts, he brings the incident of creation.
analeta tukio la uumbaji. Sema, nani aliyeumba vyote hivi kama sio mimi?
Say, who made all this if not God?
Mkono wangu umefanya hivi.
My hand has done all these.
Mungu muumbaji.
God, the creator.
Ukitoka hilo tukio,
Coming from that incident,
tukio kuu la pili
the second main event
ni tukio la kutoka
is the incident of leaving
Uisraeli katika nchi ya Misri.
Israel from Egypt.
Tukio hilo limepamba kurasa za Biblia nzima.
That incident colors the pages of the entire Bible.
Kwa nini?
Why?
Ni tukio la uumbaji wa taifa la Israeli.
It is the event of creation of Israel as a nation.
Tukio linalosonga kidole mbele
The event that points in the future.
uumbaji upya wa kanisa lake.
The recreation of his church.
Hiki ndicho unachokiona.
This is what we see.
Naamini kuna watu wana Biblia
I believe there are people with Bibles.
na ni vizuri wakiwa na microphone,
And it's good if they have microphones.
alafu wasome Kutoka sura ya 12.
And they read Exodus chapter 14.
Hebu soma hapo, soma hapo.
Will you read there?
Alafu tutaangalia pointi tatu tu.
And we shall have a look in 3 points.
Nani anakwenda kusoma? Nani anakwenda kusoma?
Brother Ezekiel will assist us.
Kutoka 12
Exodus chapter 12,
mstari wa kwanza na mstari wa pili.
verse 1 and verse 2.
Uone mfanano wa haya matukio mawili.
See how these two incidents resemble.
Nataka nione kama kuna mtu anakwenda kusoma.
Kutoka
Yuko wapi?
niko hapa. Niko hapa.
Asante. Kutoka 12 mstari wa kwanza na wa pili.
Exodus 12, 1 and 2.
Biblia inasema, Bwana akanena na Musa na Haruni katika nchi ya Misri akawaambia, mwezi huu utakuwa mwanzo wa miezi kwenu,
Ndio. Ndio. Mwezi huu utakuwa ndio mwanzo wa miezi kwenu.
This month shall be your beginning of month to you.
Hiyo ni kalenda mpya
That is a new calendar.
inaumbwa.
It is being made.
Sikiliza vizuri.
Listen carefully.
Inapishana na ile kalenda ya Mwanzo mmoja
It differs with the Genesis 1 calendar
iliyoshikamanishwa na uumbaji wa jua, mwezi na nyota.
that was attached by the creation of the sun and the moon.
Mungu akaweka kalenda mpya.
And God brings a new calendar.
Soma msomaji.
Read the reader.
utakuwa ni mwezi wa kwanza wa mwaka kwenu.
Utakuwa ndio mwezi wa kwanza, mwaka wa kwanza kwa Israeli.
This month shall be your beginning, the first month, the first year to Israel.
Kwa hiyo ukienda swala la ukombozi
Therefore, if you go to the question of redemption,
halitembei kwa kalenda ya jua.
it doesn't go by the sun calendar.
Naomba usikilize vizuri.
Please listen carefully.
Ila linaanza siku wanatoka,
It begins from the day they leave.
ikawa ni tarehe ya kwanza,
It was the first date, the first month, the first year.
mwezi wa kwanza, mwaka wa kwanza. It's a new creation.
Ni uumbaji mpya.
Tukio la kutoka
The event of exiting or the event of living.
Ni uumbaji upya.
It is the new creation.
Mambo matatu.
Three things.
Sasa ni uumbaji upya, ni kitu gani kinafanyika hapa?
What is done in the new creation?
Cha kwanza,
The first and foremost,
ahadi na unabii katika Mwanzo.
the promise and the prophecy in life.
Ahadi na unabii
Life and prophecy,
unapounganishwa.
when they are merged.
Katika kitabu cha Mwanzo sura ya 15,
In the book of Genesis chapter 15,
soma mstari wa 12 hadi 16,
read verse 12 to 17 and see the promise and prophecy
uone ahadi na unabii vinapokwenda kukutana.
when they are going to merge.
Soma
Read.
Mwanzo 13 fungu,
Mwanzo 15 mstari wa 12 hadi 16.
Biblia inasema,
The Bible says,
lakini wewe utakwenda kwa baba zako kwa amani, utazikwa katika uzee mwema, na kizazi cha nne kitarudi hapa, maana haujatimia uovu wa Waamori bado.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ikawa jua lilipokuchwa likawa giza, tazama, tanuru ya moshi na mwenge unaowaka ulipita kati ya vile vipande vya nyama.
Ndio. Ndio.
Siku ile Bwana akafanya agano na Abraham, akasema, uzao wako nimewapa nchi hii, kutoka mto Misri mpaka huo mto mkubwa, mto Frati, Mkeni na Mkenizi na Mkadmoni na Muhiti na Mperizi na Mrefai na Mwamori na Mkanaani na Mgirgashi na Myebusi.
Ndio. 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 Mpaka 16.
Okay, nianzia 12, kumbe nilipaswa kuanzia 12. Basi nalirudia tena Mwanzo 15 fungu la 12.
That is Genesis 15, reading from verse 12.
Na jua lilipokuwa likichwa, usingizi mzito ukamshika Abraham, hofu ya giza kuu ikamwangukia. Bwana akamwambia Abraham, ujue hakika ya kwamba uzao wako utakuwa mgeni
Ujue hakika uzao wako utakuwa mgeni
No, certainly that your descendants will be strangers
katika nchi isiyo yake.
nchi isiyo yake,
in a land that is not theirs,
Watawatumikia watu wale, nao watateswa muda wa miaka 400.
watatumika,
and will serve.
watateswa
They will be afflicted 400 years.
miaka 400,
Hata na taifa lile watakaowatumikia nitawahukumu, baadaye watatoka na mali mengi.
kisha nitahukumu lile taifa
And I will judge that nation,
na watatoka Israeli
and they shall leave from Egypt with many possessions.
wakiwa na mali nyingi.
Lakini wewe utakwenda kwa baba zako kwa amani,
Wewe utalala
You will sleep.
utazikwa katika uzee mwema, na
sawa.
That's right.
kizazi cha nne kitarudi hapa,
Kizazi cha nne
The fourth generation will come back here.
kitarudi hapa,
maana haujatimia uovu wa Amori bado.
kwa sababu bado ninahangaika na wakazi wa Kanaani.
Because I still deal with the dwellers of Canaan.
Naomba usikilize vizuri.
Please listen carefully.
Unabii na ahadi pamoja.
Prophecy and the promise together.
Abrahamu, uwe na hakika uzao wako watakwenda ugenini,
Abraham, be sure that your generation will go to a strange land.
watatumikishwa,
They'll be made to serve.
watateswa
They will be afflicted 400 years.
miaka 400. Angalia unabii huu,
See, look at this prophecy and look at the promise.
lakini angalia na ahadi. Ahadi inasemaje?
What does the promise say?
Kizazi cha nne nitakirudisha hapa.
The fourth generation, I will bring it back here.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah.
Kwa hiyo hawatamalizikia kule, nitawarudisha hapa.
Therefore, they will not end there. I will take them back here.
Hawaji wakiwa maskini, watatoka na mali nyingi.
They are not coming here, poor people. They will move with many possessions.
Swali ya sehemu ya pili anasema
Now the second part says,
inanichukua muda wote huo
that took all this long because of the Amorites.
kwa sababu ya Waamori. Yaani Mungu anachoeleza ni hivi,
That is what God tells us, that
ningekileta kile kizazi mapema sana,
if you brought the generation earlier, but yet you are dealing to redeem the dwellers.
lakini bado nahangaika kuokoa Wakanaani. Saa nyingine tunatamani Mungu afanye haraka sana,
And some other times, we long that the Lord should do things so, so quick,
lakini kumbe kabla hajafanya
but not knowing before he does,
huwa anaokoa wengine pia.
he saves others as well.
Kwa anasema uovu wa Waamori
Therefore, he says the evil of the Amorites has not come to the peak.
haujatimia bado. Nikiwaleta Waisraeli kwa sasa
If I bring Israelites now,
hawajafikia kiwango cha kujaza uovu wao.
they are not reached to the level of feeling they are evil.
Ninahangaika kuwaokoa.
I'm dealing with saving them.
Kwa hiyo wakati nahangaika kuwaokoa,
Therefore, as I do my best to serve them,
nitaruhusu muendelee kuteswa kule.
I will allow you to continue being afflicted there.
Lakini tutakuja kuangalia kwa nini aliruhusu mateso baadaye.
We will see why he allowed afflictions later.
Kwa hiyo prophecy and promises united.
Therefore, unabii na ahadi vinaungana.
Mungu ni mwaminifu.
The Lord is faithful.
Mungu ni mwaminifu.
God is faithful.
Miaka 400.
400 years.
Jambo ambalo linazungumzwa pale.
What is being spoken about there?
Jambo la pili, mateso.
The second thing, afflictions.
Mateso sio jambo zuri.
Afflictions is not a good thing.
Lakini kwa nini Mungu anayataja?
But why does God mention them?
Kulikuwa kuna nini?
What was there?
Biblia inasema Israeli ilipokaa Gosheni
The Bible says, when Israel dwelt at Goshen,
wakaongezeka.
they multiplied.
Kwenye ile Mwanzo 47 mstari wa 27.
That is Genesis 47:27.
Wakaongezeka, nchi ikajawa na wao.
They multiplied. The land was filled with people.
Halafu inaeleza pia
And then it says,
kwenye ile Kutoka sura ya kwanza kwenye ule mstari wa 6 mpaka wa 10, mpaka wa Misri wakaogopa,
Exodus chapter 1, verse 6 through 10, to the extent that Egyptians were terrified.
wakasema tutaweza kutolewa siku moja katika nchi hii.
They said, we may one day be cast out of our land.
Hao watu ni wengi hawa.
These people are so many.
Kwa hiyo wakaweka mikakati,
Therefore, they put in place strategies.
wakaingia kushindana na Mungu ndani ya Israeli.
They entered into a point of competing with God within Israel.
Na akili yao iko namna hii,
And this is how their understanding is.
wakawafanyia ukatili.
They treated them with cruelty.
Kisayansi
Scientific point of view, the Bible says,
Biblia inasema tuwatendee kwa akili.
shall we treat them with extra care?
Na akili yao ya kwanza
And the first
watumikishwe.
technique is that they should be made to work.
Wakati tunafaidika kwa shughuli zao,
As we benefit from their work,
huku tunapunguza uzazi wao.
we minimize their number.
Kwa hivyo harsh treatment
Therefore, kuwatendea kwa ukatili.
ilikuwa inagusa kwenye akili,
It was touching in the brain,
inagusa kwenye mwili,
touching to the body,
na matokeo ni haya, hawataongezeka.
and this is the result. They will no longer multiply.
Lakini cha ajabu, walitumikishwa kabisa,
But surprisingly, they were made to work so severely, yet they gave birth, they multiplied.
lakini walizaa kabisa. Kwa hiyo mpango ukafeli.
Therefore, the plan failed.
Wakaingia stage ya pili,
They entered into the second stage.
wakaenda kwa wale wakunga
They went to the midwives, those that help women of Israel to give birth.
wanaosaidia wanawake wa Israeli kujifungua, na Biblia inawataja Shifra na Pua.
And the Bible mentions of these two.
Wakasema wakizaliwa wa kike
They said if girls are born, let them live.
waache waishi, wakitokea ni wa kiume
When boys are born, finish them, kill them.
waueni. Kwa tunasema ile ilikuwa ni partial Birth abortion.
Therefore we say ilikuwa ni utoaji mimba ule ambao wa chini chini.
Kwa sababu wakati huo kwenye zile sekunde chache mama hawezi jua amezaa mtoto hai ama amekufa.
Because at that particular moment, within the few seconds, a mother may not know which baby she gave birth for because she's dead.
Kwa hiyo anapofikia uwezo wa kufanya hivyo,
So when he comes to that point of doing it, the baby no longer breathes.
mtoto hapumui. Lakini Biblia inaeleza hivi,
But the Bible says
wale wakunga
the midwives, they did it differently.
wakafanya tofauti, wakaamua kuasi agizo la mfalme,
They chose to go against the order of the king.
wakaasi agizo la mtawala wao.
They rebelled against the command of the rulers.
How I wish today
Natamani kiasi gani leo
that the health care professionals
kwamba wahudumu wa afya wangefanya vivyo hivyo.
will do the same. But the killing of innocent people nowadays
Lakini mauaji ya watu wasio na hatia leo inapaswa kuwa ni ishara
must be a sign that the judgment is very near.
ya kwamba hukumu imekaribia.
Na kwa nini anafanyika vile?
And why this is done in this way?
Children.
Watoto,
Kwa nini alitarget wanaume?
why does he target? Kwa nini anawalenga men, I mean, men?
Kwa sababu wakibaki wa kike
Because when it is only women,
wataishia kuwa wataolewa
they will simply get married
na itakuwa taifa la Israeli limefutika.
and the nation of Israel will be wiped away.
Kwa hiyo akili yake ilikuwa ni hii, ni kufuta taifa la Israeli.
Therefore, this was his understanding, is to do away the nation of Israel.
When you target Hebrew boys, una target yule mzao ajaye.
Unapolenga watoto wa Kiebrania, you are targeting the coming born.
Nitaeleza kidogo.
I will speak about this.
Kwa hiyo Ibilisi alikuwa anafanya kazi kuhakikisha anaua taifa, kwa sababu unabii ulikuwa unaenda kutimia,
Therefore, the devil was at work, making sure that he kills the nation because prophecy was going to be fulfilled, creating a nation.
kuumba taifa. Na hawezi kuumba taifa mpaka aumbe familia.
And he cannot create a nation until he creates a family.
Na ninyi mnaelewa Israeli hawakutoka kwa sababu ya mapigo yale,
And you are full aware, Israel did not come because of the calamities of the plagues, but because of bringing the family to the table.
ila kwa sababu ya kuleta familia mezani. Kwa hiyo alikuwa anataka uwe familia,
Therefore, he wanted to finish the family.
akashindwa.
He failed.
Hatua yake ya tatu
His third stage, he declared, that is mauaji ya kimbari.
akatangaza, hiyo ni genocide. Kila Misri anaruhusa akimwona mtoto wa kiume wa Waebrania, tupa mtoto huyu.
Every Egyptian has a permission whenever he sees a boy, a Hebrew boy, throw that boy.
Hii ndio tunayosema hapa ni preservation and preparation of the deliverer.
This is what we say. Ilikuwa ni uhifadhi na maandalizi ya ukombozi.
Yaani wakati Ibilisi anakwenda kuua mkombozi anayekuja,
When the devil is going to finish the coming king,
Mungu alikuwa ana preserve
God was preserving, alikuwa anahifadhi, and alikuwa anaandaa.
na alikuwa ana prepare. Hatupaswi kuwa na wasiwasi katika hili.
We are not supposed to worry about anything.
Yaani Ibilisi hawezi kushinda.
The devil may never win.
Ibilisi hawezi kushinda.
The devil may never win.
Ibilisi hawezi kushinda.
The devil may never win.
Kama alishindwa hapa, watu wasio na silaha, atashindwa katika kipindi cha wakati wa mwisho.
If he failed here to the people with no weapon, he will lose in this time.
Yaani unasikilizeni watu wa Mungu.
Listen, God's people.
Yaani Ibilisi hawezi futa kanisa.
The devil may never wipe away the church.
Hawezi futa kanisa.
He may never wipe away the church.
Yaani ninachosema ni hivi, Ibilisi hawezi kuua ukweli.
You know what I'm saying is, the devil may never kill the truth.
Ahadi ya kuja kwake mara ya pili na ile ahadi aliyoisema juu ya mwamba huu
The promise of his second coming and the promise that he said upon this rock, I am building my church,
na alijenga kanisa langu na milango ya kuzimu
and the gates of hell will never succeed.
haitalishinda. Hawezi shinda.
He may never conquer.
Yaani milango yote ya kuzimu haiwezi kulishinda kanisa.
That means the hell gates may never conquer the church.
Kwa hiyo mtu anaposema ya kwamba uovu ni mwingi,
Therefore, when somebody says that evil has multiplied, therefore, shall we overcome sin?
hivi tutashinda dhambi kweli? Promises and prophecy.
Ahadi na unabii.
Hakuna atakayelishinda kanisa.
No one will conquer the church.
Kwa hiyo ikiwa mtu ataamua kushindwa, asiweke Watu wote wanaenda kushindwa.
Therefore, may everybody realize that failing, No, don't involve all people that people are going to fail.
Hapana.
No.
Mungu ana watu wake wanaoshinda kila siku,
God has a people who are saved every day.
na ni wewe na mimi.
And that person is you and me.
Analijenga kanisa lake juu yake.
He built his church upon the rock.
Kwa hiyo preservation and preparation of the deliverer.
Therefore, uhifadhi na maandalizi ya ukombozi.
Ile ahadi ilitolewa kwenye ile Mwanzo 3:15, anakuja mzao wa mwanamke,
That promise was given in Genesis 3:15. The bone of a woman is coming.
ikapita kwa Seti,
There passed through Seth.
ile Mwanzo sura ya 5, ikapita kwa Nuhu kwenye Mwanzo 6 mpaka sura ya 9, akaingiza kwa Abrahamu
Genesis chapter 5. It went through Noah in Genesis 6 towards 9. There entered to Abraham.
kuanzia Mwanzo 12 mpaka Mwanzo 50, akasema uzao wako utakuwa kama nyota.
Genesis 12 to Genesis 50. He says, your generation will be like the stars.
Na hiyo ni Mwanzo sura ya 12.
That is Genesis chapter 12.
Akairudia Mwanzo sura ya 13
He repeated in Genesis chapter 13, verse 14 through 17.
ule mstari wa 14 mpaka 17. Akairudia Mwanzo 15 mstari wa 12 hadi 16.
Repeated in Genesis chapter 15, verse 12 through 16.
Akarudia Mwanzo sura ya 17 mstari wa kwanza hadi 17.
He repeated in Genesis chapter 17, from verse 1 to verse 17.
Akaiwekea muhuri sura ya 22 juu ya mlima Moria.
He sealed it in chapter 22 upon the Mount Moriah.
Anamwambia ujue hakika Ibrahimu, nitarudisha mzao.
Be sure that Abraham, I will restore the bone.
Na unajua ukweli huo uko wazi namna hii.
And you know, this truth is very open.
Kwenye ile kitabu cha Hosea 11, hebu soma hapo.
In the book of Hosea chapter 11, Hosea chapter 11 verse 1.
Hosea 11 mstari wa kwanza. Alafu tutaenda kitabu cha Mathayo sura ya pili na ule mstari wa 15.
And we shall go to Matthew chapter 2 and verse 15.
Hebu soma
Please read
Hosea 11 fungu la kwanza.
fungu la kwanza.
verse 1.
Biblia inasema Israeli alipokuwa mtoto
Alipokuwa mtoto
When he was a child,
nalikuwa nikimpenda,
nilikuwa nikimpenda,
I loved him.
nikamwita mwanangu atoke Misri.
I called him my child to come from Egypt.
nikamwita mwanangu atoke Misri. Naomba usikilize pale, haiko kwenye wingi.
Please listen there. It's not in plural form.
Nilimwita mwanangu.
I called my child.
Naomba usikilize vizuri, Kutoka haisemi watu wa Israeli.
Please listen carefully. Exodus doesn't speak about people of Israel.
Mungu alikuwa anamuita mwanae.
God was calling his child.
Naomba uiweke kichwani vizuri hiyo.
Put it in your mind.
Na hebu ifananishe nenda kwenye Mathayo sura ya pili na ule mstari wa 15.
And please go to Matthew chapter 2 and verse 10, verse 15.
Hebu soma.
Please read.
Biblia inasema
Inasema
akakaa huko hata alipokufa Herode,
hata alipokufa Herode,
ili litimie neno lililonenwa na Bwana kwa
Until,
ili litimie neno lililonenwa na Bwana akisemaje?
ujumbe wa nabii akisema, kutoka Misri nalimwita mwanangu.
Kutoka Misri nalimwita mwanangu. Ngoja niwaambie kitu pekee, nani anasemwa hapo?
let me tell you who is being spoken about here.
Nani anasemwa hapo?
Who is being spoken about?
Kanisa ni nani anasemwa? Ni Israeli kweli?
Is it Israel?
Kwenye Mathayo 2 mstari wa 15 ni Israeli. Yesu baada ya kifo cha Herode, Mungu akamwambia, kwa sababu najua alipotaka kumuua akamwambia kimbilia Misri.
Jesus. After the death of Herod, God told him, when he wanted to kill him, he said, run to Egypt.
Na hiyo ndugu zangu nisikilize, ilikuwa according to the prophecy.
And that, please listen to this. That was kulingana na unabii.
Kile ambacho Israeli walikuwa nchi ya Misri.
What Israel was in the country of Egypt.
Naomba uangalie vizuri.
And look at this carefully.
Anaposema uzao wako utakuwa mgeni,
When he says, your generation shall be stranger, not katika wingi, ni katika umoja.
sio in plural, iko in singular. Kile alichosema kwa mwanamke, naweka uadui kati yako na mzao, huyo anakuja kutoka Misri, na alimuita mwanangu.
What he says to a woman, I will put enmity between you and your children. The one that is coming from Egypt. I called him my son.
Kwa hiyo wakati Farao yeye hajui nini kinaendelea, ilikuwa ni hoja ya mzao anayekuja, na kwa sababu anakuja, huwa watoto wa kiume.
So when Pharaoh doesn't know what is going on, it was the concern of the coming born. And because he is coming, slaughter, kill all boys.
Mzao alikuwa anakuja.
You know, the newborn was coming.
Wakati wa hiyo amri ya genocide,
In the time of yale mauaji ya kimbari,
Biblia inatutambulisha wanandoa wawili.
the Bible introduces to us two spouses.
Huyu ni Amram na Yokebed, uzao wa Lawi.
This is Amram and Jochebed. This is the generation of Levite.
Hiyo ni Kutoka sura ile ya pili mstari wa kwanza na wa pili.
That is Exodus chapter 2, verse 1 and 2.
Inasema
It says,
Pale huwezi kuona majina, lakini utayaona kwenye Kutoka sura ya 6.
You can't see names there, you'll see them in Exodus chapter 6.
Kutoka sura ya 6 mstari wa 24 na 25 ndio wanatajwa majina.
Exodus 6, 24, 24, 25. That's where the names are being mentioned.
Amram maana yake ni watu wa juu, high people.
Amram, that means the people of high. Watu wa juu.
Maana ile neno Yokabet ni maneno mawili ya Kiebrania.
You look at that word, Jochebed, these are two Hebrew words.
Moja ni kifupi cha neno Yahwe,
One is the initials of the word Yahweh, and the other one means with glory.
alafu jingine inamaanisha ya utukufu. Kwa hiyo Yokabet maana yake utukufu wa Yehova.
Therefore, Jochebed means the glory of Jehovah.
Hapa kuna binti anaitwa utukufu wa Yehova.
Here there is the daughter called the glory of Jehovah, and there is a man called Amram, a people of high.
Hapa kuna kijana anaitwa Amram, watu wa juu. Biblia inasema akaenda akamwoa Yokabet.
The Bible says he went and married Jochebed.
Kwa hiyo wakati huo ambako sheria imetajwa ya kuuawa kwa watoto, kuna ndoa isiyo kawaida iliyofungwa.
Therefore, at that particular moment, when the law is mentioned of killing of children, there is the marriage that is being united.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah. Amen.
Biblia inasema wakazaa mtoto
The Bible says they gave birth to a child.
wa kwanza ametajwa ni Haruni,
First one, he said is Amnon.
akatajwa Miriam.
Miriam is mentioned there.
Kwa kweli wa kwanza ni Miriam, wa pili ni Haruni, wa tatu ni Musa.
The first one is Miriam. The second is Aaron. The third is Moses.
Kwa hiyo wakati wanataja ile sheria ya kuua watoto,
Therefore, when they're mentioning the law to kill children, it went to capture Moses.
ilikuwa inaenda kumnasa Musa. Biblia inasema hivi, wakamficha
The Bible says they hid him 3 months.
miezi 3. Ufichaji wa namna ile lazima uanze kuficha na ujauzito.
You know, the hiding of this way, you must hide, the pregnancy should be hidden.
Nafikiri wako akina mama wanaweza kuficha ujauzito
I think some women can hide their pregnancies.
mpaka ukashangaa amejifungua.
You may even wonder they give birth.
Kazi iko hapa sasa.
You know, here's where the work is.
Unafichaje mtoto
How do you hide a baby
wakati wa wenzako wanatupwa kwenye mto
while others are being thrown into the river
bila mtoto kulia nyumbani
without a child crying at home?
miezi 3?
3 solid months.
Sijui walitumia nini.
I don't know what they employed.
Lakini kitabu cha Ibrania sura ya 11 mstari wa 23 anasema hawakuogopa amri ya mfalme.
But Hebrew chapter 11, verse 23, he says, they never feared the order of the king.
So wa kwanza kutokuogopa
So one, not fearing, Shiphrah and Puah.
Shifra na Pua. Wa pili kutokuogopa Amram na Yokabet.
The second, who didn't fear, Amram and Jochebed.
Wa tatu nitamueleza vizuri hapa.
The third, I will speak about him.
Kwa hivyo miezi 3 amemficha.
Therefore, 3 months hiding the boy.
Na wakati anafanya hivyo, walipoona hawawezi kumficha nyumbani,
And when he does this, when they saw they could no longer hide him at home, they made a small ark
wakatengeneza kisafina na wakakipeleka kando ya mto Naili, sehemu yenye maji lakini sio ya kina kirefu.
and they took it to near Nile River, where there is water but not so deep.
Lakini wakamweka Miriam, msichana ambaye alikuwa maeneo ya karibu,
But they put their Miriam, a girl that was in a nearby place, so that whatever happens may give a report.
ili lolote atakayotokea atoe taarifa. Nilipokuwa nasoma kitabu cha Wazee Manabii, kinasema wale wazazi waliomba,
When I was reading the book of Patriarchs and Prophets, he says the parents prayed.
waliomba, wakiomba kwa machozi
They prayed, praying, weeping
kwa ajili ya utunzaji wa yule mtoto.
for the sustaining of that boy.
Lakini kilichogusa maisha yangu hasa,
But what touched my life more is they didn't pray just for Moses.
hawakuomba tu kwa ajili ya Musa, walikuwa wanaomba kwa ajili ya uzao,
They were praying for the generation of all Hebrew children.
kwa watoto wote wa Waebrania. Na wakaomba, Bwana, tunapeleka kisanduku hiki
And they prayed, Father, we are taking this basket there, a place where
eneo ambalo tunataka utoe mtu kutoka ikulu
we want to find a man should come from a state house to go there.
na aende pale. Kwa hiyo waliomba, na mjumbe wa Mungu anasema wakati wanaomba hivyo, malaika walienda ikulu wakamwambia yule binti Farao,
Therefore they prayed. And the same message of God says, when they were praying this, angels went to the palace and they told the daughter to Pharaoh, go, let's go.
twende. Na wanasema Ellen G. White anaandika hivi, waliongozwa wale malaika hatua za yule binti Farao mpaka kwenye uelekeo wa kile kisafina.
And Ellen White writes, they were led, the angels, the steps of Pharaoh's daughter to the direction of that small basket.
Kama waliokuwa wanaomba ndivyo Mungu alivyoelekeza.
As they were praying, that's how God directed.
Na alipomuona yule mtoto,
When she saw the boy,
ndipo yule mtoto sauti yake ikalia,
that's where the voice was heard.
sura yake ikavuta usikivu.
The face captured the attention.
Huyu alikuwa ni mtu wa tatu
This was the third man Who rebelled the order of the father.
aliyeasi amri ya baba yake na akamuita jina,
And he called him the name.
huyu ni Musa,
This is Moses.
nalimtoa majini.
I brought him from the waters.
Huyu ni Musa.
This is Moses.
Akamchukua akamwadopt, akawa mtoto wake mwenyewe.
He took him and he adopted him. He became her own child.
Nasikiza maajabu haya.
And listen to this surprise.
Kitendo hicho
That particular act
kilinullify Pharaoh's decree.
iliondoa lile tangazo la Farao.
Hakuna tena mtoto aliyekufa.
No child died again.
Hakuna tena mtoto wa kiume aliyekufa.
No other boy was killed again.
Yaani kutokea nyumbani,
That is from home.
pale ndipo Mungu alitengua.
That is where God nullified.
Maana miaka 75 mbele
Because 70 years later, 75 years later, a nation will move out.
kuna taifa litatoka, haliwezi kufia hapa.
It may never perish here.
Hii ndio unaona maajabu ya utunzaji wa uzao
This is what you see is a surprising of the sustaining of the generation and the preparation for their exodus.
na maandalizi ya kutoka kwao. Huyu ndiye Mungu wako.
This is your God.
Baada ya miaka 400 nitawarudisha hapa.
After 400 years, I will take you back there.
Baada ya miaka 400 nitawarudisha hapa.
400 years later, I will take you back here.
Yakobo alijua watapita, wataenda Misri.
Jacob was aware they will pass. They will go to Egypt.
Wakati anakaribia kufa, kwenye ile Mwanzo 48 mstari wa 21, akamwambia Yusufu, mimi naenda zangu, nitazikwa katika pango la Makpela, lakini Mungu wa baba yangu atawatoa,
When he was about to die, in Genesis 48, verse 21, he told Joseph, I am going away. I will be buried in that place. But the God of my father will move them out.
atawatoa.
He will move them out.
The prophecy yet to come,
Unabii unao bado hujatimia.
mutatoka.
You will move.
Kwa hiyo wakaenda wakamzika.
Therefore they went and buried him.
Baada ya miaka kuja, huyu ni Yusufu mwenyewe akawaambia ndugu zake, akawekea signature, akasema hivi kuwathibitishia kwamba Mungu atawatoa.
After the years came, this is Joseph himself. He told his relatives. He gave them the sahihi. This is what he said to confirm this to you, that the God will move you from here.
Mimi msinipeleke kunizika, nataka siku mnatoka, mnatoka na mifupa yangu.
I don't bury me. I want the day you leave, you take my bones.
Hivi unawezaje kusema hivyo? Mtu mkubwa kama yule wangempeleka wakamzika kule Kanaan, halafu akarudi.
How can you say these words? A big man like Joseph. They would love him. They could bury him in Canaan. I love that they could come back.
Lakini akasema hapana, nataka siku Mungu akiwatoa,
But he said, no. I want the day God makes you live.
hiyo ndio siku mtakapotoka na mifupa yangu.
That is the day you will live with my bones.
Hiyo ni Mwanzo sura ya 50 mstari wa 24 na 25.
That's Genesis chapter 50, verse 24 to 25.
Akasema Mungu atawatoa, atawaajilieni.
He said, God will make you move out of this place. He will come to you.
Hii ilikuwa ndiyo turning point.
This was the turning point.
Kwa hiyo wote walibaki na ahadi hiyo,
Therefore, they all remained with that promise.
na Mungu alivyo mwaminifu.
And how God faithful was.
Sasa unaposema nitakwenda na familia yangu, ni vizuri ujue ni kauli aliyosema Mungu kwa Ibrahimu, akaisema kwa Isaka, akaisema kwa Yakobo.
Now when you say, I will go with my family, you better know it is the statement from God to Abraham. He said it to Isaac. He said it to Jacob.
Yakobo akaenda mpaka nchi yenyewe, kisha akawaambia Mungu atawatoa.
Jacob went to that particular land. And then he told them, God will make you move.
Yusufu akaishika, akawaachia ushahidi wa mifupa yake.
Joseph held it. He left the testimony of his bones that they were waiting for long.
Kwa hivyo walikuwa wanasubiri kwa hamu, kwa sababu Mungu anakuja,
Because God is coming.
na kwa kuwa anakuja tutaenda na familia.
And because he is coming, we shall go with the family.
Mchana tutakwenda kuona
In the afternoon, we are going to see.
kwa nini mpaka aliruhusu mateso ili awatoe.
Why did he allow afflictions before he allowed them to go?
Mungu ni mwaminifu.
God is faithful.
Unapoteseka kwa sasa,
When you are afflicted by now,
hauna majibu
you have no answers.
na sio lazima ufahamu.
It's not a must that you understand it all.
Elewa neno hili, Mungu ni mwaminifu.
Understand this word. God is faithful.
Urefu wa kipindi cha mateso
The length of the troubling moment
hakifanyi Mungu asiwe mwaminifu.
doesn't make God unfaithful.
Jambo la pili,
The second thing,
Mungu anajua sana huko mbele kabla haijatokea.
God knows the future before it comes to pass.
Hasira ya Farao
The wrath of Pharaoh
ilitekeleza tu Mapenzi yake.
Simply fulfilled God's will.
Nisikilizeni wapendwa.
Listen, beloved.
Mateso waliokuwa wanapewa,
The afflictions that was posed on them,
viboko na kila aina ya mudhia,
the whips and all the challenges,
walikuwa wanatekeleza neno la Mungu.
They were fulfilling the word of God.
Yaani yote yanayotokea hapa duniani.
That is all that happened in this world.
Nisikize ndugu zangu.
Listen, beloved.
Ulimwenguni mnayo dhiki.
In the world you have tribulations.
Yaani ni neno tu ndo linatekelezwa.
It's just only the word is being fulfilled.
Saa nyingine napata shida ninapotakiwa kuomba kwa ajili ya vita.
Sometimes I am troubled when you are supposed to pray for the wars.
Ninapata shida mno.
I'm deeply troubled.
Nifanyeje hapa?
What should I do here?
Maana amesema kutakuwa na matetesi na vita.
Because he said there will be wars and news about war.
Hivi wakati fulani naombeaje juu ya magonjwa?
Sometimes, how do I pray about sicknesses?
Kama kuna saratani, kama kuna kisukari, kama kuna hiki.
If there is cancer, diabetes, or this.
Wakati anasema magonjwa yataongezeka.
Because he says that the diseases will multiply.
Ninaomba tu Mungu nisaidie namna gani naweza nikafanya.
Help me what I'm going to do.
Wakati neno
When the time the word is being fulfilled, Mungu ni mwaminifu.
linapotimilizwa, God is faithful. Hata dhiki na mateso
Even tribulations and afflictions,
yanatekeleza tu alichosema.
they only fulfill what he said.
Hakuna kipya unachopitia ambacho kwa Mungu ni dharura.
There's nothing new that you are going through that to God is new.
Kwa hiyo usikione hicho kwa wakati huo.
Therefore, don't look at it at the current moment.
Ujue Mungu aliona mapema.
Realize God saw it before.
Jambo la tatu,
The third thing,
swala la ukombozi wa Israeli
the question of Israel redemption
ilikuwa ni swala la ukombozi wako na wangu.
was the question of your salvation and my salvation.
Yuko mzao anayetoka Misri,
There is the newborn from Egypt.
na hakuwa hasa Musa.
That was not really Moses.
Yuko huyu aliyekuwa anakuja kupitia taifa lile, na Ibilisi hawezi kumuondoa.
There is this one who was about to come through that nation. And the devil cannot take him away.
Yesu ndani yako na ndani yangu hawezi ondolewa na yeyote.
Jesus in you and me, he may not be removed by anyone.
Ukiwa na Yesu hautazama kwa aina yoyote ya dhoruba.
If you have Jesus, you will never sink in any storm.
Na hii ndio shauku yangu.
And this is my desire.
Ndio maana nahitaji niende na familia yangu.
That's why I want to go with my family.
Na kama ni shauku yako, simama pale ulipo.
If it is your desire, please rise where you are.
Nitakwenda na familia yangu.
I will go with my family.
Tuombe.
Shall we pray?
Baba yetu wa mbinguni,
Our heavenly God,
unafahamu misho yetu mapema mno.
you are aware of our ending very early.
Mungu wetu,
Our God,
hata hasira za watesaji
even the wrath of our persecutors,
kumbe zinatekeleza mapenzi yako.
we know they only fulfill your promise.
Tusaidie Mungu wetu.
Help us, our God.
Hatujui ni yapi yanatuumiza leo.
We don't know what hurts us today.
Tusaidie.
Help us that we may not think you are not aware.
Tusidhani haukujua. Mungu wetu,
Our God,
kuna mzao anakuja.
there is the newborn that is about to come.
Tusaidie kumshikilia yeye.
Help us to cling upon him.
Asante kwa neno lako katika jina la Yesu.
Thank you for your word. In Jesus' name.
Amen.
Amen.